Kama imamu wetu Maalim Musa alivyotuambia katika hutuba. Lakini jambo la pili ambalo Mungu atuafikishe kulisema ni jambo linahusiana na kinchi. Kama viongozi lazima tuseme. Ndugu zangu, bisabri tablughu ila ma turidu wa bitaqwa talinu lakal hadid. Ukiwa na subra, subra ambayo inaendana na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, kila jambo lako utafanikiwa kulifikia. Lakini na kila lile jambo ambalo lililokuwa zito huwa linaondoka kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya makinzano na mapingano kati yake yeye na makafiri wa Maka, ilifikia stage Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia, wasbir ala ma yaqulun wahjurhum hajran jamila. Na hii hajran jamila, neno jamil, kwa yale ambayo walioyasema, kwa vile ambavyo walivyokufanyia, basi wahjuruhum hajran jamila. Na vipengele hivi kwenye Qur'ani vimekuja katika sempuli nne, katika mazingira ambayo watu wanapingwa, wanapingwa, wanagombana, wanatengana. Kuna hiyo wahjuruhum hajran jamila, wasbir sabran jamila, wasfahi safhal jamil. Ni vipengele vinne, lakini nyuma yake vyote lazima kuna ukaidi, kuna shida na mitihani ilitokea, alafu Mungu anakutaka ikiwa unawahama usihame vibaya. Maisha na subra. Wewe una nyumba umejenga, umewapangisha wanadamu, wavumilie, tena uvumiliaji uliokuwa mzuri. Lakini na wewe mpangaji, ikifikia wakati wa kuhama, usiharibu miundombinu, hama vizuri. Sema tena mimi nimeishi kwa hela yangu, ananinyanyasa na nini na nini. Na bahati nzuri nyumba za siku hizi unaweza ukaingia kwenye nyumba wewe na vyombo vyako tu, unakutana na IC pale, pengine feni unazikuta zipo, basi wewe unatumia tena, unamkomoa. Ikifika kwenye kuhama unaharibu ile feni, unaibomoa. Wahjuruhum hajaran jamila. Ukiwa unahama hapo, hama vizuri. Hata mke baada ya mitihani na matatizo, subira katika maisha, eh? Ndio maelezo ya khatibu wetu. Anakukorofisha, basi ukifikia kwenye kumwacha, wasarihuhunna sarahan jamila. Yaani Uislamu ni dini nzuri. Hata ukiwa unadai haki yako, unasema hii ni haki yangu, naidai, naitaka, dai vizuri. Unaidai katika mazingira yapi? Isifikie wakati haki yako ikakupelekea kuvunja haki za watu wengine, utakuwa umewakosea na watu wengine. Kwa maisha na subra, kila mmoja katika sisi yupo katika stage ya maisha. Angalia maisha yako unayoishi. Usiishi maisha ambayo sio ya kwako. Ukiishi maisha sio ya kwako, utapata shida na mitihani na matatizo, na utakuwa huwezi kuvumilia kwa yale ambayo yanayokupata. Muangalie mzee Luqmani alipokuwa akimwambia mwanawe, sivyo alimwambia, wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al-umur. Hiyo mitihani inayokupata, hayo matatizo unayokutana nayo, wasbir, kwa sababu inna dhalika min azmi al-umur. Kwa hiyo hii hutuba ya leo ni hutuba nzuri na ni hutuba kubwa kabisa. Na hutuba hii hebu tuondoke nayo sasa, twende nayo tarehe 29 katika jambo la kinchi. Subiri, wala usiwe na papara, usihangaike, wakati wako ukifika utapata. Usianzishe fujo, sawa eh? Abu Dharri ni sahaba katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Alipatapo kuulizwa, ikiwa utatolewa katika huu mji mtukufu wa Maka, nini utafanya? Abu Dharr akasema as-sam'u wat-ta'a. Hata kama kweli jambo unaonewa, hivi ndivyo alivyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sam'u wat-ta'a. Uwezi ukaanzisha jeshi tukakusanyika sisi tukakusaidia tukakurudisha katika mji wa Madina. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza hilo. Yule ambaye atakayeubomoa umoja wa Waislamu haitokubaliwa swala yake wala funga yake wala hija yake wala zaka yake mpaka arudishe Waislamu katika umoja waliokuwa nao. Tunakwenda kwenye kupiga kura kuchagua viongozi ambao watakaotuongoza katika nchi hii. Tunaambiwa kura ni haki yako, kachague unayemtaka, unayemuona huyu anafaa wewe kwenda kutetea maslahi yako na maslahi ya nchi yako. Ukimaliza kupiga kura, rudi nyumbani kapumzike, usianzishe jambo. Idha namatil fitna la tuqidha. Hivi ndivyo tunavyoelekezwa. Na sisi kama viongozi lazima tuwaambie wale ambao tunawaongoza, Uislamu unataka utaratibu, na utaratibu unatolewa. Sasa haya ambayo yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, kwamba watu wataandamana, wenyewe washasema maandamano wanayokubali wao ni maandamano ya misururu ya kwenda kupiga kura. Maandamano mengine hawayaelewi. Usitafute matatizo, usitafute. Na Waislamu wengi ndio tunaotumika, mjue. Waislamu wengi ndio tunaotumika. Japokuwa mtasema hii siasa, lakini dini yenyewe nayo pia ni siasa. Kwa sababu siasa ni mifumo ya maisha ya watu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuletea mifumo hiyo, ila kuna tofauti kati ya siasa ya dini na siasa hii nyingine. Lakini lazima watu tuwaeleze kwamba tuna mazingira ya kutii mamlaka. Leo kwenye kila taasisi ukiangalia kuna mtu anaitwa mtoaji wa habari, si ndio? Tumezoea kusema afisa habari. Kwenye timu yako, timu yake na timu ya yule, kuna mtu anaitwa afisa habari. Na akisema yule afisa habari wa jambo, wote tunakubali. Kwa nini huku unakubali, huku nikitolewa taarifa nyingine unakataa? Huo sio Uislamu. Kila sehemu kuna msemaji wake. Msemaji akisema asikilizwe. Msemaji wa Uislamu alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idha jaahu al-amru min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi walau raddahu ila ar-rasuli wa ila uli al-qurba minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Hapa Mungu anatueleza mtoaji wa habari katika umma, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habari tuliopewa, kapige kura tarehe 20 na ngapi? Na 9. Ukimaliza kupiga kura, rudi nyumbani, kasubirie kinachoendelea duniani nini. Niwaambie ndugu zangu, tusidanganyane. Habari kwamba bomu la machozi haliui, si ndio? Si ndio tunapoambizana hivi? Bomu la machozi haliui. Wewe kakwambia nani bomu la machozi haliui? Aliyekwambia wewe bomu la machozi haliui, jina lake linaitwaje? Bomu. Na lile nyukilia? Lile kubwa kabisa lile nyukilia linaitwaje? Na hili nalo shekhe, kitu kinachoitwa bomu kinaua, inategemea limesetiwaje. Hata hilo nyukilia kama halijasetiwa, lipige pale, haliui. Kwa ni watahadharishe wale ambao wapo tayari kwenye kuandamana katika maandamano ambayo wenyewe serikali hawayatambui. Baba, likija bomu la machozi likakuua, usilalamike, wala familia yako isifanye isilalamike. Tunauzihusia nafsi zetu, maisha ni matamu, kuishi kuna noga, kuishi kunapendeza. Ufe kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mazingira mazuri, lakini usife kimakusudi. Ikiwa ambacho kinachotetewa kweli ni haki yako wewe au ni haki yake yeye, jua kwanza. Muislamu anatakiwa ajue.
Neno hili makusudio yake ni nini na falsafa yake ni kitu gani? Usikubali tu kuingia katika mtego wa watu. Yaani Waislamu wengi, Mtume akishatukataza la takun imaa. Habari ya mjumbe ndio kwenye Uislamu hakuna. Yaani ile kufuata mkumbo. Watu wakisema na mimi nafuata. Uislamu hutaki, Muislamu ana nini? Anatumia akili. Na ndio maana huko ukituambia swala zipo sita tutakuangalia vizuri kwanza. Huyu kachanganyikiwa au yuko barabara. Ukitulazimisha sita alafu ukatuswalisha nyingine sio inatokea wapi? Mwisho wa siku tutasema funga milango. Zitaanza kuchapika kwa sababu umetuletea jambo kwenye dini halipo. Kwa hiyo niwaombeni ndugu zangu, tarehe 29 hiyo twendeni tukapige kura kwa wale ambao wanahitaji kutekeleza haki yao ya kupiga kura. Ukimaliza kupiga kura, rudi nyumbani. Kama una mke nyumbani na kama una kingamuzi chochote kile, maana tukitaja jina tutakuwa tunapigia watu promo vingamuzi vyao. Kingamuzi chochote kile, kama hujalipia kilipie, kwa maana siku ile wewe kaa nyumbani, badilisha station tu, mara hapa, mara katuni, mara mpira, unaona? Mara unarudi tena kidogo kwenye uchaguzi, kunaendeleaje huko, unachungulia tena kidogo, au wananchi wanaendelea kupiga kura, umetulia nyumbani. Kama tatizo likupata ukiwa wapi? Nyumbani, wako kukutetea watapatikaniwa. Lakini ukajitia uhonzoromo, ukafata kauli za wale ambao wanaosema twende barabarani, litakalokutokea usije kudai barua kwetu. Yaani familia yako isije katoa barua ya dhamana, kwa sababu utakuwa umefanya makusudi. Tushakutahadharisha, lakini wewe ukafanya ukakaidi. Mtume alisema ala mawuli alaihi walu faraahu yati shay'an min ma'siyati llah falyakrah alladhi ya'ti min ma'siyati llah wala yanza'a yadan min at-ta'a. Anatuelekeza mwalimu wa umma, anasema yule ambaye aliyewekewa kiongozi, faraahu yati shay'an min ma'siyati llah, akamuona yule kiongozi anakwenda kinyume na maamrisho ya nani? Ya Mungu. Afanyeje? Aanzishe fujo? Falyakrah alladhi yati min ma'siyati llah, yeye kazi yake ni kuchukia, achukie kile ambacho kinachokipelekea kumuasi Mwenyezi Mungu. Wala yanzaa yadan min at-ta'a, na wala asiondoshe taa ya kumtii kiongozi yule. Hayo ndio maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini alisema katika hadithi nyingine, as-sultanu dhillullahi fil ardi faman iltamasa dhullahu adhallahu Allah. Utawala, uongozi ni dhillullahi fil ardi, ni kivuli cha Mwenyezi Mungu kwenye ardhi hii. Baada ya kuja Mungu kwenye ardhi atuongoze yeye, akatuwekea serikali zetu za kibinadamu zituongoze. Sasa Mtume akasema faman iltamasa dhullahu, yule ambaye atakayekusudia kumdhalilisha kiongozi, adhallahu Allah, yeye atadhalilishwa na Mungu. Yaani ukielekezwa tu kwamba bwana huyu ndiyo kiongozi wako, jawabu linakujaje? As-sam'u wat-ta'a. Unatakiwa umsikilize na umtii fima tuhibu, katika kile ambacho unachokipenda na kile usichokipenda. Lakini angalia isifikie wakati akaja kutuamrisha kitu ambacho kinapelekea kumwasi Mungu, hiko ndio tutamwacha. Lakini tunamwacha kwenye kile, sio tunamwacha kwenye nini? Kumtii. Akituambia bwana sasa hivi kuswali hakuna, hiyo hatuwezi kumkubalia. Ambia kipengele hichi tunaachana na wewe, unaona, lakini wewe bado kiongozi wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie kwamba tusikubali kutumika katika mambo ambayo inawezekana yakatupelekea sisi kwenye matatizo. Niwaambieni, kila mmoja ajiandae, tafuta fedha, tafuta vyakula vizuri, sawa eh? Weka ndani. Tarehe 25, 29 Jumatano ijayo, hakikisha mchele upo ndani, unga unao, mboga unayo, kuni zipo, mkaa upo, gesi imejaa vizuri, si ndio? Ukimaliza kupiga kura, wewe na watoto wako nyumbani, tulia pale, sikilizia matokeo. Likitokea la kutokea limekupata nyumbani, watu watakusaidia. Haiwezekani mtu akafanya fujo nyumbani kwake, kwa sababu ilivyo kama wewe nyumbani kwako unavyoweka ulinzi eh?
Na serikali nayo nyumba yake ndio hii, jamhuri nyumba yake ndio hii, si ndio? Na wao wameweka nini? Ulinzi. Sasa ukitaka kuharibia mipango yao hawawezi kukuacha. Kwa hiyo usithubutu. Narudia maneno meupe haya kabisa. Usithubutu kufanya jambo ambalo litakalohatarisha amani. Kipindi hiki mashehe na wanawazuoni wanazungumzia sana umuhimu wa jambo hilo. Shekhe, kama amani hakuna hapa hatukai. Saizi hapa yani unaswali ile Allahu Akbar, unarukuu huko nyuma kimebuma. Tuanza yani hapa imamu atakavyoruka hapo utashangaa imamu kule kafikaje? Yani hapa kawaacha watu hapa. Sema huyu karukaje kufika kule? Hiyo inaitwa ya Rabbi nafsi yangu. Tuliwahi kusema masala mazito ya imani, ya amani. Shekhe, amani inatengenezwa. Kuna amani ya nafsi, sawa? Kuna amani ya nyumbani kwako, kuna amani ya mtaani kwako, kuna amani kwenye mtaa wako, kuna amani kwenye kata yako, amani kwenye wilaya yako, amani kwenye nchi, kwenye mkoa wako, amani kwenye nchi yako. Lakini huko juu hatuwezi kufika kama hapa chini hakuna amani. Tulizungumzia habari za Nabii Ibrahim alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, pale alipoingia kwa mara ya kwanza katika mji mtukufu wa Maka kabla hujajulikaniwa. Tukasema alisemaje? Rabbi ja'al hadha baladan amina. Hakuna watu, lakini anaomba amani ya eneo lile, amani ya eneo lile, kwa maana watakaokuja kuishi eneo hili waishi katika mazingira ya amani. Baadaye akaja akabadili, Rabbi ja'al hadha albalada amina, kaleta maarifa sasa, kwa sababu tayari mji unajulikaniwa. Ndugu zangu, Tanzania ndio nchi pekee ambayo watu wanaishi vizuri, wanaishi watu wanajifanyia wanayoyataka. Shekhe, nchi zingine mkikusanyika watu 10 tu shida, na ndio nchi zilizoendelea. Hizo nchi zilizoendelea hizo ambazo wao wanatupangia sisi masharti, si ndio? Kwamba jamani, yeye hivi na hivi na hivi na hivi, wao wenyewe mkikusanyika watu 10 tu neno. Lakini sisi mpaka sasa bado maulidi yanasomwa, si ndio? Na mikusanyiko ya watu chungu mzima zaidi ya maelfu watu wanakusanyika kwa sababu ya amani tuliokuwa nayo. Vinginevyo maulidi yangekuwa hayasomwi. Maulidi alafu ukinanuka sallallahu ala Muhammadi ti. Sasa si unaenda kuitikia wapi hiyo? Hiyo sallallahu alaihi wasallam unaenda kuitikia ukiwa wapi? Sisi tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Niliwaambia watu fulani, angalia nchi zipo nyingi duniani. Tanzania kuna Adamu na Hawa, si ndio hivi? Kwenye bendera ya nani? Bendera ya nani? Ha? Bendera ya nchi au ya rais? Ya nchi, eh? Kuna Adamu na Hawa, eh? Kwenye bendera ya nchi. Eh? Nyinyi ndio wa Tanzania ujue. Inawezekana mimi sio. Kwenye ngao ya taifa. Adamu, kwa nini Adamu na Hawa? Wewe ushawahi kujiuliza hilo? Wenzetu wanazo. Kwa nini Adamu na Hawa? Watafuteni wanaojua historia, utaambua kwa nini iwe Adamu na Hawa. Ile ndio msingi wa amani. Msingi wa amani. Kuna siri kubwa sana pale. Wallahi, inshallah siku nyingine Mungu akitujalia tutakuja tutasema tukipata nafasi. Kwa nini Adamu na Hawa? Wakenya wanayo? Wa Burundi wanayo? Wa Kongo wanayo? Waisraeli huko si Waisraeli, si wa Palestina, si wa dudu gani wanayo? Aya, huko huko kwa mtume mwenyewe huko wanayo? Huko kwa mtume huko. Huko kwenye Rabbi jala hadha albalada amina. Umeelewa? Eh. Lakini si tunayo. Umeona bwana, sasa kuna siri kubwa sana hii. Mwenyezi Mungu atudumishie amani tuliyokuwa nayo. Na insha Allah haya masisitizo kwa sababu tumeamua kusema leo, maana yake hakuna Ijumaa nyingine zaidi ya kuendea tarehe 29.
Kwa hiyo akiona mtu tumeleta siasa msikitini, kwanza ajue dini yenyewe ni siasa. Dini yenyewe ni nini? Ila siasa ya dini ina tofauti na siasa hii. Siasa hii huku ni uongo unaokubalika. Haya, uongo unaofanyaje? Wewe kwa kwambia nani uongo unaokubalika? Huku kwetu alkadhibu haramun walau kana, si ndivyo? Kwenye Uislamu kuongo haramu kawa hata kama tufanye maskhara vile, lakini unapata dhambi. Huku uongo unaofanyaje? Yaani anatuongopea alafu sisi tunakubali. Na ndio maana ndio. Unaona? Kwa sababu kashatuongopea na sisi tunakubali. Lakini ukija huku kwetu kwenye dini huku ukituongopea, sawa bwana, inshallah umeamua kutuongopea unapata dhambi. Kwa hiyo tunaambizana maneno haya ndugu zangu, tufate utaratibu wa kinchi. Nitoe kisa cha mwisho katika umuhimu wa amani na umuhimu wa kufata viongozi amri zao. Sisi wote tunajua Somalia. Kipo kitabu kimoja kidogodogo, sio sasa kama dukani kinapatikaniwa, Ujubu Taati Sultani fi Ghairi Ma'siyati Rahmani. Kidogodogo tu. Kile kitabu kimetajwa historia ya nchi ya Somalia. Akasema mtunzi wa kitabu kile, Somalia ni baladun arabiyun afriqiyun, ni mji wa Kiarabu upo Afrika. Akasema wakati wa uongozi wa Siad Barre, kiongozi wao kipindi kile ndo rais wao Somalia, nchi ilikuwa katika amani pamoja na ufedhuli wake na ujeuri wake na yani vitu vingi alikuwa navyo, lakini bado mfanyakazi alikwenda kazini, mkulima alikwenda shambani, mfanyabiashara alikwenda kwenye biashara, wenye kusoma walikwenda wapi? Masomoni. Haikuanzilika fujo isipokuwa pale ambapo walipoamua kumuua Siad Barre. Kwa sababu huyo ambaye unayokwenda kumuua naye ana wafuasi, ana watu ambao wanaomtii, hawawezi kukubali kukuacha wewe umfanyie kitu cha madhara. Sasa anasema haikuanzilika fujo katika nchi ile isipokuwa baada ya kumuua nani? Siad Barre. Unaona bwana? Tokea wakati huo mwaka 80 na mpaka leo Somalia inatawalika, haitawaliki? Haitawaliki. Kwa taarifa yako, Wasomalia kwenye kusuluhishwa walikwenda kusuluhishwa mpaka katika Kaaba tukufu, kwenye mji mtukufu wa Maka, leo wakaenda mle na mikataba ikaandikwa kwamba amani ipatikaniwe. Sawa sawa, jamani, tupo katika nyumba ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli balaa lilikuja baada ya kutoka pale. Waliporudi kwao, bwana, tumekubaliana, sasa ndio tuendelee. Sasa ambia mikataba ile ya Saudia sio hapa, hapa kinaendelea kunuka. Hatuwezekani makubaliano baada tukubaliane hapa tukakubaliane kule, tuitakuwa tukubaliane wapi? Hapa hapa. Sasa pale wenyewe hawezi kukubaliana. Sasa na sisi tunataka tuondokee huko? Hapana. Mungu atulinde na walinde viongozi wetu na atulinde na nchi yetu na amani tuliokuwa nayo aidumishe. Twendeni tukapige kura. Hutaki kupiga kura eh? Si ndio hivyo? Wewe tulia tu. Baki nyumbani wapi? Nyumbani kwako. Si hutaki kwenda kupiga kura? Alafu baadaye usilalamike. Kiongozi gani uliochagua? Mimi kura yenyewe sikupiga kabisa, basi usilalamike. Maana kuna watu je mahodari wa kulalamika, alafu yeye hajampigia kura mtu yeyote. Yaani wewe hata kama hujampigia huyo aliyoshinda, maana yake ulipiga. Yaani maana yake naye ulifanyaje? Uliteua. Sasa Mungu akupokea tu uteuzi wako wewe. Kama usilazimishe kila unachokitaka wewe ndio kiwe. Acha matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawe. Hata ukisikia wameiba, si ndio? Maana Mungu ndo kataka waibe. Unaona hivyo? Alafu huyo alioiba ndo atangazwe. Kwa hiyo wewe kazi yako ni asamu wa taa. Kaiba kule, unaona bwana, kajidumbikia yeye, akatangazwa yeye, ndio Mungu ataka iwe hivyo na ndio ishakuwa hivyo. Wewe kubali tu, vumilia, miaka mitano sio mingi, atashinda wa kwako. Usianzishe fujo. Tunachokataza kuanzisha. So unaona hapa tupo katika amani eh? Si ndio hivi? Basi hivi tunavyozunguka, tunaswali, tunaondoka, tunarudi, si ndio? Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kubaki hivi hivi. Na huo uchaguzi wa tarehe 20 na ngapi? 29 upite kwa salama. Lisitokee jambo lolote lile ambalo likasababisha sasa sisi tena huku tena hatukai. Mabwana, si hatuna mazoezi. Tusidanganyane. Wewe mazoezi yako unazunguka pale soko ile pale.
Alafu ndo unakuja kunitambia mimi na mazoezi unazunguka Sokoine pale. Shehe kikinuka pale hapa, kikinuka hapa. Wote tukifika Kongowe tushachoka. Mimi ndo nakwambieni. Nakupeni siri. Mimi siku moja bwana niliingia pale pale uwanja ule pale mkubwa mkubwa ule. Wale wanaojua wenyewe wanajua nilienda kufanya nini. Umeona? Shehe kuzunguka ule uwanja ule, ule ule pembe nne zile. Hoi. Nikasema mwanangu wale akina Jobu tuwaache tu. Na kazi kubwa kweli kweli. Ile kwenda na kurudi. Mimi nimetembea tu sijakimbia. Na ndo jasho tim tim. Ningekimbia ingekuwaje? Alafu kikao huko nje unalaumu, angalia wewe. Amani. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la kheri, atupokelee ibada zetu inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Basi msimkulale tia fatha. Shekhe wetu pale atufanyie dua inshallah. Tumepata bahati kuja kutembelea bwana katika wanafunzi wa marhum Shekhe Kilemile, atatufanyia dua. Sawa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. اللهم إنا نعوذ بك من نفس لا تشبع، ومن قلب لا يخشع، ومن علم لا ينفع، ومن صلاة لا ترفع، ومن دعاء لا يسمع. اللهم إنا نعوذ بك من نفس لا تشبع، ومن قلب لا يخشع، ومن علم لا ينفع، ومن صلاة لا ترفع، ومن دعاء لا يسمع. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه بفضلك.